Leo hii nchi yetu imekuwa na heshima kubwa duniani katika mashindano mbalimbali ya Qurani, kwani vijana wetu wengi wamefanikiwa kuchukua nafasi za juu katika mashindano hayo. Yote hiyo imetokana na juhudi hizi kubwa zinazoasisiwa na kuwekewa misingi imara na Sheikh Othman Kaporo, lakini na wasaidizi wake. Na hatimaye leo tumekuwa tukishuhudia Tanzania ikiingia kwenye mashindano makubwa makubwa, wakati mwingine tukifaulu, wakati mwingine tukikaribia ufaulu wa juu, lakini yote ni jitihada na inshallah Mungu atatujalia tuwe tunakwenda na tunachukua ufaulu wa juu. Tuzo hizi za kimataifa za Qurani ni fursa nyingine ambayo bado hatujaitumia vizuri. Tunajua kwamba wakati wa mashindano haya, pamoja na kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tunakuwa na wageni wengi wanaokuja nchini kwetu. Wageni hawa tungewatumia vyema kwa kuwapangia shughuli za kitalii, kwa kuwapangia kwenda kuona maeneo yetu, lakini kwa njia zetu za Kiislamu ambazo hazikiuki maadili. Wageni hawa tungewatumia vizuri, wangekwenda kuitangaza zaidi nchi yetu, mbali ya kwamba Tanzania ni mahodari katika kuhifadhi Qur'ani na kusoma Qur'ani, lakini wangekwenda kuyasema mengine zaidi ambayo yangeleta tija zaidi kwa taifa.
Zanguni katika imani. Lakini vile vile katika jamii kuna maswali watu huwa wanauliza, hivi nyinyi mnafanya mashindano, lengo lenu ni nini? Tunasikia mashindano, tunasikia mashindano, lengo lenu ni nini? Kwa kweli tutajaribu kueleza, lakini lisanul hali au lugha ya matukio au lugha ya matendo inakuwaga ni lugha nzuri zaidi kuliko lugha ya kujibu. Leo hii mmemwona hapa Injinia Abubakar. Injinia Abubakari ni zao la kazi hiyo. Mashaallah, ametutafsiria Qur'ani katika njia ambayo aliyeisomea yeye. Niseme hili ni miongoni mwa malengo yetu ambayo tumekuwa nayo. Miongoni mwa malengo yetu ni kuitumia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.